Bingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania na wacheza fainali wa kombe la shirikisho katika msimu uliopita na vinara wa ligi kuu Tanzania bara, Young Africans maarufu kama Yanga au Wananchi, zamani wakiitwa Vijana Stars au Young Stars, najua wengi imewapita hii, wamesema wako tayari kumwacha mdomo wazi bingwa wa michuano ya kuteuliwa African Super League na vinara wa ligi kuu nchini South Africa Mamelodi Sundowns maarufu kama Bafana Bastaili au Masandawana au Cabo Yellow au Shoeshine and Piano, ukiona uvivu sana waite Brazilians. Hawa siku ya Jumamosi, kiingilio kikiwa bure katika dimba la Benjamin Mkapa, wataenda kuonyeshana inapopatikana miguu ya nyoka au shamba la mahindi Kariakoo, huku wenyeji Yanga wakisema ni wakali wa kuweka historia na this is time for another history. Lakini picha linaanza, timu ya Mamelodi Sundowns wakiwemo wachezaji waligomea katu katu kupanda basi walilopelekewa na Yanga na kutafuta usafiri wao wenyewe. Je, inaweza kuwa ni mind game au wameshtukia mchezo wa Yanga nje ya uwanja? Lakini kabla ya Yanga ambayo maskani yake ni Jangwani, huku kambi na mazoezi wakifanyia Avic Town Kigamboni, lakini ukiwasaka sana viongozi wake utabambana nao maeneo ya Posta. Kwa nini? Hata mi sijui. Taarifa zinasema Pacome Zouzoua mzima buheri wa afya. Yao Yao Kouassi jeshi zilikuwa ni mbinu tu za kuwaongopea wapinzani. Je, hivi ni kweli Yanga wakichomoka Dar es Salaam basi kazi imeisha au ndio kifo kinaanza hapa hapa? Ukitaka kujua zaidi usiache kusubscribe Gosa Chuma TV, lakini unaweza ukalike, ukacomment na kushare kwa wadau, na pia busara zaidi ukipita katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram yangu Gosa Chuma moja. Hii ni kutoka nchini Marekani. Mimi ni Rais wa Mashabiki.